Tuko na Geoffrey, mchambuzi wa kimichezo. Kubwa zaidi tunaitazama Kariakoo Derby, lakini kabla tujatazama dakika 90 kwa tathmini yake zitaenda kuwaje, kubwa tuzungumzie hili sakata ambalo lilikuwa linasubiriwa kwa kiasi kikubwa, ni kuhusiana na refali ambaye ataenda kuchezesha huo mchezo na tayari amekwisha kuwekwa hadharani. Bro Jeff, habari za saizi?
Safi, unaendeleaje?
Salama za kazi.
Mungu anasaidia.
Pole na majukumu.
Tunamshukuru.
Kubwa zaidi tuitazame Kariakoo Derby, lakini kwanza tuanze na refali ambaye ametajwa ni Arajiga, ataenda kuwa mwamuzi wa huu mchezo. Mengi yamezungumzwa kabla ya mwamuzi kuwekwa hadharani, kila mmoja alikuwa na suggest aina ya mwamuzi ambaye anamuhitaji. Kwako tutarajie kuona kitu gani hasa kwa mwamuzi Arajiga? Ni mwamuzi sahihi kwenye hii derby?
Unajua mimi tofauti na watu wengine, mimi siko miongoni mwa wale ambao wanaamini kwamba tuna janga la waamuzi hapa nchini. Mimi niko upande wa waamuzi kwa sababu naamini makosa ambayo wanafanya ni tukiulizwa tuambiwe tuthibitishe kwamba kuna mwamuzi anapewa hela ama analipwa mshahara kila mwezi na timu fulani, sidhani kama kuna yoyote kati yetu anaweza kutoa ushahidi. Umeelewa? Kwa hiyo kama hatuwezi kutoa ushahidi, nadhani tunakuwa tunakosea tukisema kwamba waamuzi wanaharibu mpira, kwa sababu sidhani kama uamuzi kwa pressure ambayo tunawapa waamuzi ni kitu rahisi. And of course hiyo sio excuse ya kukosea kwamba makosa yao wanayofanya yawe accepted, hapana, lakini the same way ambavyo unaweza kuona beki anafanya mistake, kipa wake anafungwa, ama striker timu yake inapoteza ama inatoa sare, afu anakosa goli ambalo linaweza kuwa la kusawazisha ama la ushindi, na inakuwa acceptable kwamba bwana ni mpira, hata referee pia, umeelewa? Kwa hiyo kwangu mimi I'd be okay with referee yoyote yule, kwa sababu hata huyo Arajiga mwenyewe amewahi kuadhibiwa, nadhani amewahi kukosea, ndio refa bora tuliye naye sasa hivi, lakini kuna nyakati amewahi kupewa adhabu kwa makosa ya kiuamuzi na ni makosa ya kibinadamu. Kwa hiyo the funny part ni mwaka 2021 Yanga waliwahi kumlalamikia Arajiga huyu huyu ambaye leo wote tunakubaliana kwamba ndio referee bora aliyekuwepo. Kwa hiyo for me choice ya Arajiga ni nzuri kwa sababu imezingatia quality na imesikiliza maoni ya wadau, kwa sababu wadau wengi walipokuwa wanaulizwa kwamba ni nani anafaa kuwa mwamuzi wa huu mchezo, wengi walikuwa wanasema ni Arajiga.
Tumemwona mjumbe wa wekundu wa Msimbazi Simba Azim Dewji ametoka hadharani na kuzungumzia kuhusiana na hili sakata la waamuzi, huku pia akitoa tuhuma zake kuhusiana na waamuzi kupokea pesa, lakini pia akiweka wazi kutokumuhitaji Arajiga kwenye mechi yao dhidi ya Young Africans. Hili linaita taswira gani?
Amesema kwamba hawamuhitaji Arajiga.
Yes, wametaja kitu kama hicho. Kuna aina ya waamuzi ambao hawawahitaji.
Cha kwanza hivi Azim Dewji ni mjumbe kwenye bodi ya Simba eh?
Yes.
So ni kiongozi.
Yes, ni kiongozi.
Mimi nimeyasikia maneno yake, lakini nadhani mamlaka pia zimeweza kumsikia na maneno yake alivyokuwa anazungumza uzuri. Hata kwenye kipindi chetu cha Crown Sports tumeweza kuplay na tumeweza kucheza baadhi ya clips kwenye interview, na nadhani kama na kitu chochote anachokijua ambacho labda watu wengine hawakijui, mamlaka zipo. Wapo TAKUKURU, wapo bodi ya ligi, wapo TFF, Wizara ya Michezo, BMT, zote hizo ni mamlaka ambazo kwa njia moja au nyingine zinahusika directly au indirectly na football. Kwa hiyo kama kuna kitu anakijua yeye, nadhani akiseme, lakini mimi maneno yake nimeyachukulia kama mind games, kwa sababu angeweza kuyaongea maneno muda wote ule. Kama unakumbuka derby ya mwisho ambayo ilichezwa ambayo watu wengi walimlaumu refa Kayoko, kuna wazee wa Simba walijitokeza wakaenda wakazungumza. So mimi ningemuelewa Azim Dewji kama angeongea wakati ule, lakini timing ya hivi sasa hivi alivyozungumza inatia mashaka kidogo. Inatia mashaka kwa maana kwamba nahisi lengo lake ni kujaribu kuingia kwenye akili za watu wa Yanga, kwa sababu pia it's possible kwamba hata watu wa Yanga wamefanya hivyo in the previous days. Kwa mfano kama unakumbuka kwenye derby ya msimu uliopita ambayo Yanga alishinda 2-1, mechi ya marudiano, Kuna maneno hivyo hivyo yalianza. Baadhi ya wasemaji wa zamani wanaibuka hivi na hivi, tumesikia watu wanakuja kambini. So kuelekea dabi huwa ni kitu cha kawaida, watu maneno mengi sana utayasikia. So mimi nachukulia kwamba ni moja kati ya hivyo vitu tu.
Tuzizungumze dakika 90 za mchezo. Mnyama Simba anapoteza dabi nne mfululizo, hii ni dabi ya tano. Anaenda kama underdog tukianzia hapo?
Of course wanaingia hivyo kinyonge kwamba wamepoteza dabi nne mfululizo, na hiyo nadhani inaweza kuwapa motivation kwamba hawataki kupoteza dabi ya tano mfululizo. Kwa hiyo nadhani watakuwa wanajua nini cha kufanya, na I think timu yao imeimarika vya kutosha, wana ushindani wa kutosha, so imani yangu inaniambia kwamba Simba ana nafasi kubwa ya kushinda dabi kuliko Yanga.
Kuliko Yanga.
Yeah.
Tupe tathmini sasa kiufundi kwenye huu mchezo.
Nadhani timu zote mbili zimekamilika. Ukiangalia Yanga kwa siku za karibuni wamekuwa wanafanya vizuri sana. Washambuliaji wao Dube, Mzize, viungo kina Pacome, Aziz Ki amehit form baada ya harusi yake. Kwa hivyo ni wanaingia kama moja ya timu bora. And of course kwa historia wanaingia kama favorites kwa sababu timu ambayo imeshinda mechi nne zilizopita it's most likely wanaweza kushinda mechi ya tano, sio kitu cha ajabu. Kitu cha ajabu kitakuwa ni wao kupoteza. Kwa hiyo wanaingia kwa nguvu hiyo, lakini naamini mechi za mwisho za timu zote mbili zimewapa maandalizi tofauti. I believe Simba amepata maandalizi bora ya kuelekea dabi katika mechi zake alizocheza dhidi ya Azam, mechi alizocheza dhidi ya Coastal Union, tofauti na Yanga ambaye game zake zimekuwa kama na wepesi fulani hivi ambao inawezekana labda ukamfanya aingie kwenye dabi akiwa amebuteka, maybe hajajiandaa vizuri, maybe heshima itapungua kidogo kwa sababu ameshinda mechi nne previously. Kwa hivyo kwangu mimi my simple prediction ni nafasi kubwa iko kwa Simba.
Kuchukua kushinda katika huo mchezo.
Yeah.
Ni dabi ya pili kwa inaenda kuwa ya tatu kwa kocha Fadlu Davids. Ameshacheza dabi mbili na zote akipoteza. Kama ikitokea mfano akapoteza hii dabi, tutamtema kama ni kocha wa aina gani?
No, it doesn't matter. Kwani kuna mtu yoyote aliwahi kumterm Sir Alex Ferguson kuwa ni kocha mbovu kwa sababu alipoteza fainali mbili mbele ya Barcelona ya Pep Guardiola? Hapana. Kuna mtu yoyote aliwahi kumterm Sir Alex Ferguson kuwa kocha mbovu kwa jinsi ambavyo United ilipoteza labda mechi nyingi dhidi ya Jose Mourinho akiwa Chelsea? Hapana, it happens. Anaweza kupoteza, it won't be anything. Ni maisha tu ya football, na wanaweza wakapoteza na bado wakachukua ubingwa pia.
Kila mmoja anazungumza la kwake kuhusiana na hii dabi. Dabi hii inaenda kutupa taswira ya ubingwa?
Possible, lakini as long as kuna mechi tano kwenda mbele ambazo ziko mbele, bado safari itakuwa ndefu. Unaweza ukashinda na ukaukosa ubingwa vile vile.
Kwa hiyo haitupi taswira yoyote.
Ya taswira itapatikana kwa maana kwamba yule atakayeshinda destiny itakuwa mkononi mwake sasa. And of course Simba nadhani wana mechi moja mkononi ambayo itawafanya walingane na Yanga. Kwa hiyo kama wanashinda hizi mechi mbili, wao ndio watakuwa wanaongoza kwa point mbili. Sasa unajua bado kuna mechi na unaweza ukapoteza mbele ya timu yoyote ile. Yaani haikupi any credence kwamba wewe ndio unakwenda kushinda ubingwa kwa sababu tu umeshinda derby. Yes, inaweza ikakupa motivation, lakini as long as kuna mechi nyingine ziko mbele, bado safari ni ndefu.
Stephane Desse Mukwala tuliona mechi yake ya mwisho alichokifanya, hat-trick akiipata, lakini chaguo la kwanza la kocha Fadlu Davids huwa ni Leonel Ateba Mbida. Kwa tathmini mwatazama wote hao wachezaji wawili, unadhani ni mchezaji gani sahihi sana kuanza kwenye kikosi cha Simba kulingana na sifa zake?
Waswahili wanakuambia mla kala leo, aliyekula jana ajala kitu. So kwangu mimi Mukwala hat-trick yake imekuja katika wakati sahihi, na I believe Simba watakuwa na nafasi nzuri ya kushinda kama wakianza na yeye, kwa sababu ni striker ambaye yuko clinical, hahitaji nafasi nyingi ili kufunga, anahitaji kuaminiwa tu. So kama anaaminiwa hivyo, it will be the right time. Lakini pia ni faida ya kuwa na timu, kwa maana kwamba wachezaji wana hit form katika nyakati tofauti. Huyu ana hit form wakati huu, kuna mwingine ali hit form mwanzoni, kuna mwingine ata hit form mwishoni. Kwa hivyo ndio faida ya kuwa na timu. Kwa hiyo anybody ambaye kocha ataamua kumpanga ana nafasi ya kuisaidia timu, lakini kwangu mimi my choice ingeweza kuwa Mukwala hata bila ya ile hat-trick ya juzi.
Kiwango cha Ibrahim Bacca kila mmoja anakizungumza sasa hivi, kuna namna wanasema kimeshuka, lakini pia tunazungumza kiwango cha golikipa wao Djigui Diarra. Wewe tathmini yako kuhusiana na viwango vyao kuelekea hii dabi?
Mi naheshimu maoni ya watu, lakini huwa napenda ku-identify ukweli. Unajua mara nyingi hapa Tanzania huwa hatujui tafsiri sahihi ya mtu aliyeko kwenye fomu.
Yaani mtu unaweza ukafanya mistake kwenye mechi moja, watu wakasema hauko kwenye form. Na unajua mtu unaweza ukafanya mistake kwenye mechi hii, ukafanya mistake kwenye mechi nyingine, ukafanya mistake, lakini katika hizo mechi umefanya mistake moja na vitu vingine vitano vizuri. Is it fair kusema hauko kwenye form? So kwa mfano Djigui Diarra kwenye ligi nzima amefungwa, nadhani Yanga amefungwa magoli mangapi? Magoli 9.
9. Djigui Diarra.
Na Djigui Diarra katika hayo magoli 9 amefungwa 7. Sawa. Ukiangalia kwenye mechi za ligi msimu huu, kwa mfano Kamara amefungwa magoli 8, lakini ndio ana clean sheet nyingi. So can we say kwamba Djigui Diarra ni mbaya kwa sababu yani kiwango kimeshuka? Yani ni rahisi kumuona amefanya mistake kwenye mechi ya Singida na mistake kwenye mechi ya Ken Gold, lakini those are isolated incidences. Yani ni matukio ambayo unayatazama kwa kutengwa. Umeelewa? Sio story ya career ya huyu mchezaji kwamba kiwango kimeshuka. Hapana, kiwango kimeshuka tumuone mchezaji ana concede kama ni goalkeeper ana concede kwenye mechi 5 mfululizo, anafungwa magoli ambayo hivyo. Lakini ukiangalia hata huyo Ibrahim Bacca, yani ameshukaje kiwango? Yani performance zake ni lini Yanga wamekuwa chini ya threat ya kushambuliwa Ibrahim Bacca akiwa uwanjani, alafu mtu akasema kwamba yani tukaona kabisa kwamba da huyu jamaa kiwango kimeshuka? No, it's not true. Kwa hiyo sikubaliani na yule anayesema kwamba eti Ibrahim Bacca ama Djigui Diarra viwango vimeshuka, havijashuka.
Wachezaji wa kuchungwa kwa upande wa Simba?
Unajua when it comes to derby, ama tusizungumzie hata derby, tuzungumzie uhalisia kwamba hizi ndio timu bora katika mpira wa Tanzania. Unaposema kwamba ni nani tishio, mtu yoyote anaweza kuwa tishio. Anybody. Anaweza huyu Ikangalombo ambaye amekuwa achezi akaanza siku hiyo akawa tishio. Umeelewa? Anaweza hiyo siku tishio akawa Israel Mwenda akapiga free kick moja tu ikawa goli, basi shughuli ikaishia hapo. Umeelewa? Kwa hiyo anybody ambaye anacheza kwenye hizi timu mbili anaweza kuwa tishio.
Dakika 20 za Ikangalombo zilitosha dhidi ya Pamba Jiji. Umemtazama kwa kiasi cha kusema kwamba ni mchezaji wa aina gani?
Kuna kitu kimoja nataka hata nyinyi wana habari ambao huwa mnahoji mkijue ili kiwasaidia hata mnapokuwa mnauliza maswali. Simba na Yanga zisajili wachezaji wabovu hata siku moja. Kwenye ligi yetu hapa hakuna mchezaji ambaye unaweza ukasema ni mbovu. Mchezaji mbovu ni yule ambaye hajui mpira. Sawa. So there's no way unaweza ukasajiliwa miongoni mwa watu 30 ambao wanawakilisha timu afu wewe ni mbovu. Sawa. Mpira watu wengi wanajua kucheza, hata mimi najua kucheza, lakini is it at the level ya ligi kuu? Hapana. Sijawahi kucheza ligi kuu sehemu yote, sijawahi hata kucheza ligi daraja la kwanza. Sawa. So what position am I ya kusema kwamba fulani sio mchezaji mzuri? Wachezaji wote wana uwezo wa kucheza mpira. Tofauti ni performance, kwamba kuna wale ambao performance zao ziko consistent na kuna wale ambao performance zao zimekosa consistency. Atakupa performance leo, atacheza tena baada ya mechi 7 hivyo. Sasa Ikangalombo huko alikokuwa, rekodi zake zinajizungumza, ni mchezaji mzuri, ni swala la yeye kuaminiwa na kupewa muda na hivyo vitu vipo, kwa sababu hata leo hii Yanga pale kuna wachezaji ambao hawapati nafasi. Dennis Nkane hapati nafasi, Kibwana Shomari hapati nafasi, Sure Boy hapati nafasi, Faridi Musa hapati nafasi, Mwamnyeto hapati nafasi, lakini ni wachezaji wabaya? No, sio wachezaji wabaya, wanaweza kuanza timu nyingine yoyote, hawaanzi kwa sababu ni Yanga. Sawa. Kwa hiyo the same applies hata kwa huyo Ikangalombo, rekodi zake zinajizungumza. The issue is kwamba kwa dakika 20, maana ndio dakika pekee alizocheza kwenye mpira wa Tanzania toka aliposajiliwa, haziwezi kutosha kuliko watu wengine ambao wako Yanga pale ambao wana minutes za kutosha wameshacheza. Kwa hiyo nafasi yake ya kuonekana kwenye derby ni ndogo sana. Lakini hata akipewa yeye nafasi, you never know, anaweza akafanya kitu. So the issue is huwezi kuniambia kwamba eti zile dakika 20 zimetosha yeye kusema kwamba huyu ni mchezaji mzuri ama huyu ni mchezaji mbaya. Hapana.
Inabidi apewe muda.
Of course.
Asante.
Shukran.